Wa no reform no election. No reform no election. Macho yenu yananiambia bado hamuielewi. Kweli au si kweli? No reform no election ina maana moja tu. Na mdogo hapo mlimuona ni mwanasheria Deo Mahinyila, nafikiri mnamfahamu. Amegusa kwamba ibara ya 8 ya katiba ya leo, hiyo hiyo mbaya, hiyo hiyo katiba mbovu, inasema mamlaka yote ya serikali yanatoka kwa wananchi. Kuna wananchi zaidi yenu? Wananchi maana yake ni Watanzania milioni 63 au 64 leo. Maana yake ni pamoja na Makambako, serikali chini. Ndio maana tu, ndio maana hiyo maskari msitoe macho, na nyinyi mnatakiwa kuelewa hilo, kwa sababu mko hapo kwa sababu ya mamlaka ya hawa. Hawa ndio waliowapa mamlaka. Mamlaka yote ya serikali yanatoka kwa hawa na kwetu sisi, na mimi niko humu. Hilo la kwanza, umeelewana? La pili, Tanzania ni kati ya nchi nyingi duniani ambayo haina sheria ya kumlazimisha mtu kwenda kupiga kura. Wakija CCM, wakija mapolisi kukutoa kitandani siku ya tarehe ya kura, tutawafunga. Kazi yao ni kulinda usalama wako, na kimsingi duniani polisi hatakiwa hata kwenye mkutano huu. Haya ni matukio ya raia. CCM imewasababisha maaskari wanakuja hapa, wanavaa nguo za ajabu, wanavaa vitu vya ajabu migongoni, wanakuja kututisha duniani kote. Na nawaambia waangalie, wanapaswa kukaa mbali huko, wakae mbali kule, kwa sababu matukio ya siasa ndio wanasiasa na wananchi wao. Sawa jamani, hizo ni sheria. Lakini la pili, kama nilivyosema, hakuna mtu ukiamua sitaenda kupiga kura atakayekuja nyumbani kwako kukuvuta shati au gauni yako, sketi yako, akupeleke kituoni. Wewe ndio mamlaka. Ukiamua sitafanya, hutafanya, na serikali yetu haina sheria ya kukukamata na kushtaki kwa ajili ya kutopiga kura. Ziko nchi 20 tu dunia nzima ambazo zina sheria ya kukulazimisha upige kura. Tanzania iko katika hizo 20. Tumeelewana? Muhimu sana tuanzie ujasiri huo, ili tunaposema kuna watu wengi wanachanganyikiwa, wanatuambia hata ukitoka watu 20 CCM itatangaza tu. Haiwezi kutangaza milioni 20 mmetoka nyie mmelala kitandani siku ya kura, wakatoka milioni 2, alafu wale milioni 2 wamtangaze rais. Haitawezekana. Dunia nzima inaangalia. Ndio maana mkutano huu unatangazwa dunia nzima. Sasa hivi mkutano huu uko live kote duniani. Na niwaambie hapa ninapoongea, na labda nilete salamu ya watu wanaoitwa Sauti live, vyombo za damu zilizo wote wanataka kuona mwaka huu uchaguzi wa Tanzania waka. Serikali ya CCM haina njia. Nataka nimwachie mwenyekiti, nataka nimwachie makamu wangu mwenyekiti muda mwingi, lakini niseme hili la mwisho muhimu sana. Makambako, naamini hapa nyie ni wa dini mbalimbali. Uongo kweli? Kuna Waislamu, kuna Wakatoliki, kuna Wasabato, kuna Waluteri na dini mbalimbali zingine, lakini pia kuna dini za mila. Uongo kweli? Sasa naomba niwaachie ujumbe mzito sana. Huwa hatutambui. Tukiingia kwenye siasa tunafikiria siasa. Wako watu wanafikiri hapa makina mama mna mitaji fulani ambayo Samia amewaahidi. Uongo kweli? Kuna watu wameahidiwa mamilioni ya kusaidiwa kwenye Samia Legal Aid. Uongo kweli? Hayo yote ni hela za nani? Samia ana Anaangamiza kizazi Samia anaupiga mwingi kwa sababu shule imejaa miaka 10 ijayo, miaka 15 ijayo, vijana hawatapata tena umuhimu wa kulipa kodi. Uongo? Wanalipa ya nini wakati ana hela nyingi? Na zinatoka wapi? Ameiba hamjui, kakopa hamjui, lakini hata kukopa ni kwa anakopa, nyinyi mnakulipa kopa. Uongo? Sasa la kumalizia, kama nilivyosema, nyinyi ni Wakristo na nyinyi ni Waislamu na ni za mila. Kuiba kwenye dini zote na kwenye yetu, kuiba au sio dhambi? Kama ni dhambi, dhambi inatoka imewekwa na nani? Na Mungu. Sisi Mungu. Sasa tuwaulize kwanza, namba moja, sisi wanapokimbia na masanduku ya kura ili watangaze watu wao, ni kuiba au sio iba? Kwa hiyo serikali ya CCM yote wezi watupu. Wezi wa kura hawana tofauti na mwizi wa nyama, mwizi wa fedha, mwizi wa kanga, mwizi wa chochote. Na polisi hatuwaoni wakiwakamata. Polisi, kama mnataka haki, kamateni CCM kwa kuiba kura. Mwaka jana tumeingia kwenye rekodi ya dunia, askari tena magereza wamepiga watu risasi, wameua watu kwenye uchaguzi. Uchaguzi unatakiwa kuua mtu? Kuwekeana madaraka kwenye mila zetu, hata kwa mila mnapoweka chifu, chifu anakuchagulia mtu anakufa. Kwa nini mtu afe kwa ajili ya kura? Mwaka jana Manyoni ni mfano mzuri. Mtu wetu amepigwa mbele ya mke wake na watoto wake wadogo. Hiyo sio kwangu tu, iko inajulikana na wako wengi, na masanduku wakakimbia nayo. Viongozi wa CCM wamekimbia na masanduku. Sasa kama sio wizi, kwa nini wakimbie na masanduku? Ndio maana tunasema Watanzania, no reform, no election. Sheria ya uchaguzi lazima irekebishwe ili tufanye uchaguzi wa haki. Natumia neno haki. Haki inatoka kwa binadamu. Haki inatoka kwa nani? Haki kama inatoka kwa Mungu, ni mpaka tupate sheria za haki ndipo tutakwenda kupiga kura. Na fuateni maelekezo ya Chadema, Heche na mwenzake Lissu watawaelekezeni cha kufanya. Bila haki, bila uchaguzi wa haki, na hauwezi kupatikana bila kurekebisha sheria. Bila katiba na sheria kurekebishwa, hakuna uchaguzi. Kuandaa katiba mpya, kuandaa sheria mpya, hatuhitaji mwaka mzima, hatuhitaji miaka 12. Tunahitaji, Samia alishasema someni katiba kwa miaka 3. Rais wa ajabu sana. Aliapa yeye kwa katiba ya nchi, alafu anawaambia someni kwanza katiba. Ameapa hajui aliapa nini, msameheni, Mungu amsamehe. Hajui aliapa nini. Kwa hiyo mimi nawaomba siku hiyo tutafanya hiyo. Nadhani kuna fomu zinatembea. Saini, wekeni saini yenu, usiondoke hapa bila kusaini ile fomu. Ile fomu ina kazi muhimu. Leo sitawaambia, tutarudi tena. Na mimi bahati nzuri nimeomba kazi yangu iwe ni kudili na no reform no election. Naomba mweke saini kwenye ile fomu, tutawaambia siku ikifika kazi ya ile fomu ni nini. Mungu awabariki sana, asante.